Nasho Naftali sio tu kucheza kama defense midfielder. Kelvin Nashon Naftali ana uwezo wa kusimama kama holding midfielder namba 8. Kelvin Nashon Naftali huyu huyu pia ana uwezo pia wa kucheza kama Kelvin Nashon Naftali huyu pia ana uwezo wa kucheza kama attacking midfielder katika eneo la juu la namba 10. Kwa hiyo wameleta mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza position zaidi ya moja. Maana hii peke yake inampa uchaguzi mpana sana mwalimu Steven Barker katika eneo lake la kiungo, atakuwa na jimwaya mwaya. Anaweza akasema Yusuf Ali Kagoma anaweza akamsimamisha na Ibrahim Jaba. Yusuf Ali Kagoma anaweza akacheza na Kelvin Nashon Naftali. Maana yake Kelvin Nashon Naftali na Yusuf Kagoma unaweza ukasema ni moja kati ya pacha ambayo inafanya vizuri zaidi. Ukimtazama Kelvin Nashon Naftali, huyu amepita Pamba, lakini pia vile vile huyu amepita Singida, amepita vilabu vingi sana Kelvin Nashon Naftali, na ni moja kati ya wachezaji ambao walisha kushiriki ile michuano ya AFCON ya under 17 kama mnaikumbuka. Ni moja kati ya wachezaji ambao walifanyaga vizuri sana misimu ile 2013, I think AFCON under 17 2013. Miongoni mwa wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza walionyesha uwezo mkubwa, akiwemo pia na Kelvin Nashon Naftali. Ameshashiriki pia michuano ile ya AFCON under 20 miaka ya nyuma 2020 alionyesha uwezo mzuri zaidi, lakini ukija kwenye ngazi za vilabu unatazama aina ya vilabu ambavyo amekuwa amecheza ndani ya Pamba Jiji ambao ndiko alikotokea, unatazama ubora ambao alikuwa anauonyesha eneo la kiungo anapokuwepo Kelvin Nashon Naftali, ulikuwa unaiona Pamba alivyokuwa na utulivu wa hali ya juu zaidi. Sasa Simba kumsajili Kelvin Nashon Naftali maana yake kwanza ni pigo kwa upande wa Pamba, hilo ni jambo la kwanza, lakini unasema mpira siku zote ni biashara, maana yake unauza, lakini pia vile vile unafanya nini? Unanunua. Sasa kumleta Kelvin Nashon Naftali maana yake ni kuendelea kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sports Club. Kelvin Nashon Naftali una uwezo wa kwenda kumtumia hata kwenye mechi za kimataifa kwa sababu ni mchezaji ambaye tunasema ni pure talent. Ana uwezo wa hali ya juu sana. Yaani ana uwezo wa hali ya juu sana Kelvin Nashon Naftali. Unaweza ukaenda hata kwenye mechi unaenda kucheza hata na Mamelodi au hata na Ahly na klabu yoyote, AS FAR Rabat, timu yoyote kama Orlando Pirates, Buccaneers, ukamweka pale Kelvin Nashon Naftali akacheza na Yusuf Ali Kagoma pale kati, kukawa na matusi mengi sana kwa sababu huo uwezo Kelvin Nashon yuko nao kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye usajili huo manake moja kwa moja Simba Sports Club wamelamba dume kwa Kelvin Nashon Naftali. Narudia tena, wamelamba dume. Simba Sports Club ni moja kati ya wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu zaidi, na ukitaka kulijua hilo, wakati Simba Sports Club wanacheza na Pamba kwenye ile mechi ya marejeano, kama mnakumbuka mechi ya ligi ile ya marejeano ile sawa bwana, ile mechi ya marejeano ile ya ligi, Kelvin Nashon Naftali hakucheza kwenye ile game. Ni kwani kwa sababu ulikuwa ni mchezaji wao. Maanake kama mchezaji wako una uwezo tu wa kutoa option bwana, acheze masicheze. Hata wakati Simba wanacheza na Coastal Union, Bakari Msimu hakuwepo kwenye ile game. Alisema kwamba sijui mchezo wenyeji nani, wenyewe Coastal walisema mchezaji bwana sijui ana injury sijui nini, lakini hapana. Bakari Msimu ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Maana yake wao ndio walikuwa wanapanga bana, huyu aendelee kutulia hapo, si tucheze, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo unaitazama kwa Kelvin Nashon Naftali ni moja kati ya wachezaji pia, nazungumzia tena, alikuwa anawindwa pia hata kipindi cha nyuma, misimu iliyoisha miwili nyuma, misimu miwili iliyoisha nyuma pia vile vile ulikuwa unawatazama Young Africans nao walishawahi kupushi kuona kama wanaweza kupata huduma ya mtu kama Kelvin Nashon Naftali, lakini hawakuweka nguvu kubwa sana kwa Kelvin Nashon Naftali kwa sababu walikuwa na timu ambayo imesheheni viungo wenye uwezo wa hali ya juu zaidi. Lakini ukijaribu kutazama kwa sasa, tunazungumzia aina ya timu ambayo moja kwa moja ya Simba Sports Club wanaendelea kuitengeneza, aina ya timu ambayo moja kwa moja ya Simba Sports Club wanaendelea kuiboresha katika msimu wa 2026-27. Maana yake ukimjumuisha mtu kama Kelvin Nashon Naftali unasema ni kiungo ambaye mzao aliyekamilika zaidi. Maana yake hata kama asipokuwepo mtu kama Yusuf Ali, hata kama Kagoma akikosekanika, ukiwepo tu pale na Kelvin Nashon akisimama na Ibrahim Jaba, maana yake eneo la kiungo unakuwa na utulivu wa kutosha zaidi na ana uwezo wa kwenda kukupa vitu vingi sana ndani ya uwanja. Naeleweka sijui maskini ya Mungu au sieleweki kwenye hilo. Nipitie ujumbe kidogo pale mjini YouTube. Unaitwa Michael, nimeona ujumbe wako. Unaitwa Claudi Mamila na Guna. Haya bwana Safundi Saka anasema ila huyu anasema Ibrahim Doumbia anasema ni wa kawaida sana, tofauti yake ya kwa Mwangosi ni Ulaya, ila ngoja tumuone. Fadhila Muhamedi, haya bwana sawa.
Anasema mbona hujasema Yanga? Hii si Simba. Yanga baadaye, Yanga nao wana mashine wamezishusha, tawambia wala msogope.